Breez Online TV, the world comes to you.
Ajuza wa miaka 74 nchini India ameingia katika kumbukumbu kama mwanamke mkongwe zaidi kujifungua watoto mapacha. Erramatti Mangayamma amesubiri kwa miaka 60 kupata watoto na mumewe wa miaka 80 Rajarao ambaye ni mkulima. Lakini sasa ni mama mwenye fahari wa watoto wawili baada ya kupandikizwa. Erramatti kutoka kijiji kidogo cha Anela Patipadu katika eneo la mashariki mwa wilaya ya Godavari nchini India aliruhusiwa kupata matibabu ya kupandikizwa mimba katika hospitali ya Ahalia mwaka jana.
Historia. Historia.
Kuna wakati ambapo na kama nitakuwa nakumbuka vizuri utanisaidia, ilikuwa ni Mose Iyobo mlimfuata somewhere hivi akawa kama amerevise gari kama anataka kuwagonga. Ilikuwa ni kweli ile ama ilikuwa ni utani tu?
Ilikuwa ni kweli sana tena. Sudi aliumia vibaya mno na mimi mwenyewe niliumia kama mlivyotuona na magongo yetu yawe na nini. Watu walikuwa wanacheka kwa sababu
Mimi nilikuwa nafikiria mnaendelea ku entertain
hivi kati ya watu ambao wana roho mbaya ni yule vibaya mno, kwa sababu hatukumwattack ile siku, hatukumwattack wala hatukusema kwamba tunaenda pale labda kwa ajili ya kumharass.
Mose Iyobo.
It was just an interview, na anajua kabisa kwamba sisi ile ndo style yetu, ndo namna yetu. Ndo maana sasa unavyouliza kwamba kazi yetu kama haijawahi kuwa dangerous, ndo vitu kama vile. Mimi gari yangu Mini Cooper yangu umeona nilipost kabisa, ilikuwa alivunjia side mirror. Umeona eh? Na alikuwa yani alikuwa analeta gari atugonge. Na yeye mwenyewe sasa sijui yani, ndio maana mwisho wa siku mpaka wanasema mpaka nini nasikia huko nani Mashilawadu mtandaoni wanamuita Idi Amin sijui vitu kama hivyo, kwa sababu ana roho mbaya ya kile kitendo alichotufanyia. Alikuwa anataka kutugaragaza na lile gari.
Na alikuwa ile gari ilikuwa sio kwake.
Gari la Aunty Ezekiel. Of course ya Aunty, sio ya kwake. Sasa hivi kuna ana gari?
Mimi sijui.
Ana gari. Uhakika huo na uhakika ana gari. Lakini Sudi inawezekana anajua zaidi kama ana gari au ana gari.
Tutamcheki Sudi. Tuhamie kwenye kipengele kingine. Moja kati ya mambo ambayo ni serious kidogo yaliyowahi kuwa inspire nyie kuendelea kuwa Shilawadu ni lipi?
Kuweza kumkutanisha Young Dee na mwanae, alafu pia vile vile kuweza kufikisha ujumbe wa Wastara kwa Mheshimiwa Rais kiasi cha kwamba mpaka tu yani kuweza kupenya mpaka ngazi ile ni ngazi ya mwisho. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni very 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 big deal and very, yani ilitupa moyo sana. And then kitu kingine tunapofanyaga pia hizi family day events, wanakuja watoto na wazazi wanakuja kufurahi na nini. Kile kitendo cha wale watoto tu kusema tu Shilawadu Shilawadu, mtoto anakuta mdugu na yeye analilia ubuyu, yani kwamba hao wanafanya ile style yetu ya hivi, au anakuwa akituona hivi anakuwa wanatukimbilia wanataka tuwabebe, yani ile yani haijawahi kutokea na haitakaa itokee, sababu hata ukiangalia wasanii, hata wasanii wa Bongo Flava na nini, ukiangalia hawajawahi kufanya labda matukio kama yale ambayo yanahusisha labda watoto. Kwa hawajawahi kujua kama kipimo chao kwa watoto kikoje. Ukishapendwa na mama na mtoto kwenye nyumba, baba hana budi, itabidi akupende tu.
Na moja kati ya mafanikio makubwa ambayo unaweza ukayazungumzia ukiwa ndani ya Shilawadu, ukiambiwa uweze kuzungumza walau mawili matatu, ni yapi unaweza ukayasemea?
Well, kwanza nimefanikiwa kuempower watu, nimefanikiwa ku empower, yani kuwapa nguvu vijana wenzangu. Alafu vile vile I mean, kupitia Shilawadu na kazi zangu zingine tu, kama hivi nimefanikiwa kufungua studio kubwa ambayo nina deal na vitu vingi tofauti. Niko na team ya wenzangu ambao tunafanya vitu tofauti, kwa hapo tayari na empower tena vijana wenzangu wengine, umeona. Kwa hiyo na other than that pia nimefanikiwa pia kufanya kitu ninachokipenda kwenye maisha yangu. Yani I'm living my dream. Yes, sijafika bado kwenye kilele cha ndoto yangu, lakini tayari naishi ndoto yangu because I don't sijioni nikiimba mimi. Sijioni nikifanya shughuli nyingine zaidi ya masuala ya kutengeneza maudhui ya TV, masuala ya content development hivyo.
Na tukiachana na mafanikio hayo, changamoto kubwa, tuzungumzie changamoto zilizoko ndani ya Shilawadu, changamoto ndani ya maisha yako binafsi, kwa sababu najua Shilawadu ni maisha yako, lakini tuzungumzie zile changamoto ambazo unaweza ukasema hizi hapa zinaweza zikanikwamisha ama zimewahi kunikwamisha kwa kiwango fulani.
Well, changamoto kwenye maisha ni changamoto za kawaida, yani huku kazi, huku labda watoto, kwa sababu mimi naishi na familia yangu, mimi naishi na mama watoto, naishi na watoto wangu wawili, umeona.
Na naishi pia na sometimes pia nakuwa nakaa na baadhi ya ndugu upande wa mwanamke wangu na nini. Kwa hiyo yani sababu mimi huwaga ni mcheshi sana. Kwa hiyo saa nyingine wanapenda sana kuja kukaa nyumbani na nini. Unaona, sababu kuna space kubwa napokaa, kwa hiyo naona sawa. Kwa hiyo changamoto zipo. Zaidi ya hivyo nadhani kwa changamoto nyingine sijui ni ipi naweza nikasema. Sababu kiukweli changamoto kwenye maisha yangu ni changamoto ambazo zinaweza ni kama za mtu mwingine yoyote tu wa kawaida. Saa nyingine kuwa na hela, kutokuwa na hela kutokana na sababu zilizopo, unajua zile upepo na nini, kutokana na nani changamoto, yani kwenye kazi kidogo ndo ningeweza kuchanganywa changamoto nyingi.
Upepo wenyewe unavyo.
Lakini kwenye maisha namshukuru Mungu kwamba na watoto wawili wa kiume ambao wako very smart. Wa kwanza na miaka 3, anatimiza miaka 3 mwezi wa 10. Wa pili wa kwanza na miaka 7, sorry. Wa pili anatimiza miaka 3 mwezi wa 10, na wanasoma shule nzuri, naishi nao na nini. I mean, I'm grateful.
Okay. Ukikutana na kijana analalamika maisha magumu, una jambo gani, neno gani moja ambalo unalo la kumwambia?
Nikitaka kijana analalamika maisha magumu, swali lako ni zuri sana. Neno ambalo nitalomwambia ni kwamba I mean, maisha kweli ni magumu, lakini je, amejaribu kujitathmini ana kipaji gani, na kama anacho amejaribu kukipambania? Kwa sababu hata kama labda ni msanii wa mziki, unajua Tanzania kuna watu zaidi ya milioni ngapi sijui, umeona 50 na ngapi sijui. Kuwa na wasanii hata milioni 5 sio mbaya, lakini hata milioni 5 wasanii hawajafika, hata 100,000 wasanii hawajafika. Kwa hiyo ina maana kumbe kuna nafasi kubwa tu. Lakini kama mtu unalalamika maisha ni magumu, je, umejaribu kujiangalia maisha ni magumu kwako au wewe ndo unafanya maisha yawe magumu? Umeona? Umejaribu kupambana mpaka na ni jino la mwisho. Yes.
Kwenye maisha, nini ambacho kimewahi kutokea kikakuumiza sana na ukafikiria kwamba hutamani kuona kitu kama hicho kinatokea tangia umeanza kuingia kwenye ujana sasa?
Well, nini ambacho kishawahi kutokea? Nishawahi kunywa sana sana mpaka nikapata bonge la ajali kidogo initoe uhai. Na ndio maana mpaka siku hizi nakuwaga niko very very very, yani waga na uoga sana.
Sasa hivi haunywi kabisa.
Ash, namwachia nani? Nakunywa vizuri tu, lakini sasa nakunywa kwa uangalifu. Umeona? Kwa hiyo na ilikuwa ni disappointment kubwa kwa sababu nilipata ajali kwenye gari ambayo ilikuwa ni gari yangu ya kwanza, na nilipewa as kama zawadi na mkurugenzi wangu, alinipa as kama zawadi kupitia kile kipindi ambacho nilikwambia nilifanikiwa kuingiza udhamini wa kwanza Clouds. Na ndio hilo hilo gari nikaenda nikalibamiza nikalivunja, picha ninayo. Umeona? Sasa hiyo ilinivunjia uaminifu, ikanivunjia heshima. Umeona? Mimi mwenyewe pia nilishindwa namna. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nikajiahidi kwamba I will never make that kind of mistake again ya kufanya kitu ambacho najua kita disappoint mimi mwenyewe na kuwa disappoint watu wengine.
Okay. I say, na tumzungumzie kidogo Boss Ruge, kwako wewe ni mtu aina gani? Manake ni moja kati ya watu ambao waliwafanya Shilawadu mkaonyesha huzuni yenu kubwa sana kwa watu, sio Shilawadu pekee, lakini ninatamani kuzungumza kuhusiana na Shilawadu kwa sababu ndio ninazungumza nayo hivi sasa.
Boss Ruge zaidi ya kusema kwamba ni jasiri mwongoza njia, yani kwangu mimi ni mtu ambaye nashukuru Mungu kwamba kwanza nimeishi na yeye. I'm very glad kwa kijana yoyote ambaye yupo katika field ya kwangu mimi na hajakutana na huyu mtu, ana bahati mbaya. Kwa bahati mbaya, I'm sorry to say, ni ana bahati mbaya kwa sababu mimi ninajua why. Mtu aliyeni inspire mimi, nakumbuka mara ya mwisho nazungumza naye katika zile miezi ya mwisho tuseme, nazungumza naye THT, ni mtu aliniambia kwamba hivi, maana mimi nikopo nafanya kazi mobile na laptop yangu tu ya Mac, nafanya kazi nyumbani wapi popote yani. Unaona ma graphics ya Fiesta naweza nikateza saa nyingine Clouds, saa nyingine nateza nyumbani kwangu ipo. Lakini akaniambia hivi hivi mpaka lini unajikosesha hela nyingi, unajikosesha mambo mengi. Jaribu kutafuta hata jibane basi, tafuta hata sehemu, hata kiframe, kuwa na vijana wengine wawili watatu wakusaidie wakati wewe unasafiri labda kwenye Fiesta au nini, wao wanafanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao alinipa wazo la kufungua ofisi, na ndio maana nimehakikisha kwamba namweka hapo juu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kila siku ninapoingia mara moja moja nikiangalia picha yake nakumbuka kwamba nilimwahidi kwamba nitafanya hivi. And then pia amenipa opportunities nyingi.
Ikiwemo na kama hivyo ma fiesta yote mlikuwa mnayaona mambo yanayofanyika kwenye majukwaa yale manini yale ma LED, wasanii wanavyoingia, kama ile ya Alikiba ile ambayo mpaka kesho sitaka nisahau, ile iliyotengeneza gumzo sana ya Alikiba alipokuwa anarudi Return of the King. Mimi ndo nilitengeneza ile kwa sababu ni kazi yangu, nimekwambia nilisomea masuala ya graphics. Alinipa opportunity nyingi. Of course kama boss nilishamkwaza sana, umeona eh? Lakini na yeye pia alishanirekebisha sana. Most importantly for me, yani ameniachia kitu kikubwa, unajua. Yani hivi vyote ninavyovifanya vingine ni kutokana na yeye, misingi aliyotutengenezea, na sio mimi tu, wote ambao tumepata bahati ya kukaa naye na kuweza kuchukua kitu kimoja au kingine. Ndio maana sasa hivi unaona anafanya ma auditions manini ya tamthilia na nini, wengine ukiviangalia kama njia zake hivi vinapita.
Mm. Okay.
Yes.
Vipi kuhusiana na marehemu Kibonde pia?
Marehemu Kibonde, maskini ya Mungu, yani Marehemu Kibonde mimi nilikuwa tukikutana kwenye ngazi tunataniana Mnyakyusa mwenzangu na nini.
Upumzike kwa amani.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Saa ingine nilikuwa nikikwama Clouds zamani 20,000 10,000, yani Kibonde anazitoa kama upepo cheap. Mdogo wangu alikuwa anahitaji mwanafiale.
Mm.
Mwanafiale, mwanafiale. Sasa ndio hivyo, ikatokea ghafla tu na nini, tukasikitika, lakini I'm glad akaweza kuwa, unajua bora mwisho wa siku mtu ameacha alama, ameacha watoto nini, ameacha legacy nzuri.
Mm.
Yes, kwa rest in peace to their souls.
Ninatamani sasa tuzungumzie moja kati ya kazi ambazo mnazozifanya ambayo imewahi kuwa ya hatari sana kwenu. Najua mnaenda kwenye mageti ya watu, saa nyingine mnafuata watu kwenye mikusanyiko. Kazi ipi ambayo imewahi kuwa ya hatari ukasema hii ilikuwa noma sana?
Kazi za hatari zingine haziwezi kuzungumzika hapa.
Eh, eh, eh.
Hiyo najua. Lakini zingine naweza nikakwambia, kwa mfano kama ya Alikiba mimi naizungumzaga kila siku kwa sababu watu yani wengine wengi wanaamini ni kweli na wengi wanataka kuamini sio kweli, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni kweli. Tumeingia kwa Alikiba, tumemkuta kabisa fresh, yupo ndani amejifungia na nini na nini, wanazingua hataki kutoka na nini. Hii sasa sijui ni mjinga gani kaenda nyuma ya nyumba, kaenda kumfungulia yule German Shepherd.
Mm,
Sasa Sudi kamuona, mimi sijamuona. Sasa mimi najifanya zidi kusogea. Sasa unaona hapa, yani nazidi kunyapenya pia.
mm,
Sasa, yani sasa Sudi akaguna tu hivyo.
mm.
Akageuka. Kimya kimya, mimi sijajua sasa huyu kashtuka nini? Yani ile kamera si waga na headlight kwa juu.
Eh,
Ile headlight ikafanya kama kupita shwa. Yani imepita, nikaona imepita kama kitu kama mbwa, afu yuko hapa.
eh.
Kuda na deki. Umeona geti ile, sio geti kubwa lakini inakuwa inafunga kama mlango mmoja ule kimlango cha kupita mtu mmoja.
Eh.
Tulipita watu wanne. Tulipita watu wanne.
Eh.
Alafu sasa kwa Alikiba kipindi kile alipokuwa anapanga nje ya geti tu kwa mbele hatua kama kadhaa hivi kuna mtaro. Yani ilikuwa ni hivi, tungedumbukia kwenye mtaro kama upepo.
Mm, mm.
Moto. Yani ile Alikiba ile, yule mbwa angesema yani angetung'ata angeondoka na steak.
Eh. Na mliwahi kumfesi Alikiba mkamwambia bana, hii haikuwa poa eh.
Of course tulimface, akajikuta chekesha chekesha tu pale airport na nini.
Mm.
Ah, mimi usicheze na mimi, kama wewe tulia, dawa yako tuna.
Eh.
Lakini mwisho wa siku ali apologize na nini, lakini nadhani yeye hakuwa too apologetic. Nadhani yule mbwa kama alikuwa hajambana kwenye mnyororo ndio maana hajatudhuru.
Mm.
Sijui, lakini niliona naye mimi mwenyewe binafsi.
Mm.
Kwa hiyo yeah, it was by mwisho wa siku ni kazi yetu, yani tutafanyaje? Sio wenyewe itabidi tuwe makini, sio tunarukaruka tu mageti ya watu.
Mm. Msanii mwingine ambaye amewahi kumtokea nyumbani ikaleta kizaazaa
Msanii mwingine,
au mwigizaji pia?
mwigizaji hivi nani? Maana unajua tumefanya matukio mengi, unajua mpaka mengine tunasahau.
Mm.
Matukio ni mengi sana, mengi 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 mno. Kwa mfano kama Sheikh Onaka kwa Wema, yani ikaita kizaazaa kinoma, yani mpaka ile gari ikawa inatufuatilia nini mpaka yani mixer kama anataka kutugonga gari fulani hivi ambayo tulikuta kule.
Mm.
Tushaenda kwa Roma pia, huyo Wema Sepetu, huyo sasa Roma. Roma mpaka kaanza kutuitia polisi, nyie hamnijui nyie. Ai, majirani, anaita majirani. Hii tukasema hapa hatuta majirani, sisi tutaonekana wezi. Saa 6 saa 7 hii moto kwenye magari tukasepa. Nani mwingine? Yaani wasanii hawa wajikutaga wajanja sana kutufanyia sisi vituko, lakini tunapambana nao hivyo hivyo.
Na ni time gani ambayo mnaitumiaga sasa kueleza bana, hii ni kazi kama kazi nyingine?
Yaani sawa wasanii.
Eh.
Sasa ndo tukisha tukiwa tukio letu hilo hilo lilivyo, mtu ukituitia wizi, ukitufanya nini na nini, ukitutolea mbwa au ukifanya hivyo, labda ukitutukana, ukitaka kutupiga, ukitaka kutuua na gari na nini, unapoenda kukutana nalo kwenye TV ndo unagundua da, maskini, kumbe hata nisingewafanyia vile.
Mm.
Mbona hawakuwa na nia mbaya, basi ningewasikiliza, bora hata kama ningewakatalia ningewakatalia. Unajua wasanii wanapofeli ni kitu kimoja.
Mm.
Bora tusikilizane, ukatae au ukae utuangalie bila kujibu kama Whozu wanavyofanyaga, kuliko kama vile kutuweka kwenye danger zone, kutaka kutoana roho.
Kama Whozu mzungu kabisa.
Whozu mzungu, lakini na yeye si ndio wale wale mwisho wa siku. Unajua wasanii watabiriki mwisho wa siku. Yeah, so anyways ni challenge za kazi
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako, tumekuwa na muda wa kutosha kabisa, tumezungumza na ninatamani walau niambie neno moja sasa kwa wasanii pamoja na waigizaji ambao wanaiweka kazi yenu kuwa kama ni haramu fulani.
sana. Kwa kifupi unajua tu kwamba mapambano yanaendelea. Sisi hapa ni shirika la wambea duniani. Tumeinspire wambea wengi sana. Saa nyingine na wenyewe ndio wanarahisisha pia kazi zetu. Kwa hiyo wasanii wa relax. Hata huko Marekani kuna ma TMZ manini ambao tena wanapanda hadi juu ya miti. Umeona? Sasa wakitaka na sisi tuanzishe jeshi la watu kama hao ambao bwana wewe nenda kwa Wema, wewe nenda kwa Kajala, wewe nenda kwa nani, kwa labda kwa Alikiba, hawataamini. Tutapata matukio zaidi ya ambayo tunayapata. Kwa hiyo wa relax tu, sisi ni familia moja, mwisho wa siku wote tunasaka ugali na tuko hapa, hatuko hapa kwa ajili ya kuharibiana, tuko kwa ajili ya kutengenezana na kufurahisha pia watu. Umeona?
Bana, nilikuwa nimesahau swali moja. Unaenda mara yako ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini?
Bora hata ungeuliza. Hivi hatujamaliza kwa interview?
Tumalizane na hilo tu.
Kwa nini umefikiria kuuliza swali kama hilo?
La mwisho nimeshindwa kukuuliza wewe ni Muislamu au ni Mkristo.
Kwa nini umefikiria kuuliza swali kama hilo? Ah, okay sawa. Nataka kuzailisha uongo.
Si tunasema ukweli lakini.
Okay, sawa hivi. Mimi hizi kanzu ninazo nyingi sana. Au hivi eh? Lakini mimi hapa mimi namwamini Mungu sana. Nimezaliwa katika mazingira ya katika familia ya Kikristo, lakini mimi namwamini Mungu. Kwa hiyo kwenda kanisani, mimi waga nasaligi nyumbani. Sio mtu wa kwenda kanisani. Nasaligi ndio yani hapo napita mara yangu ya mwisho kwenda kanisani sikumbuki.
Hujajibu lakini swali langu, mara yako ya mwisho kwenda kanisani.
Au ila wanangu wanaenda.
Ukumbuki kabisa. Wewe ni Mkristo Mkatoliki au
Mimi hapa namwamini Mungu. Lakini no, yani leo vizuri.
umeniambia ni Mkristo. Ni Mkristo Mkatoliki.
Mimi hapa najua na miaka 29, kwa hiyo nina uhuru wa kuchagua dini. Najaribu kuongea na wewe, sijaribu kusema mimi mpagani. Nikishasema mimi mpagani inakuwa ni kitu kingine tofauti. Mimi namwamini Mungu. Nasali nyumbani kwangu na familia yangu. Mara yangu ya mwisho kwenda kanisani sikumbuki, lakini kila siku namkumbuka Mungu katika kila kitu ninachokifanya.
Kwisa, na swali la muhimu sana nataka nimalizane nalo katika hilo. Sio kwamba sikuulizi kwa nia yoyote mbaya. Kwamba ulivyokuwa mdogo basi, tuzungumzie ulivyokuwa mdogo. Ulikuwa ni Mkristo Mkatoliki ama?
Nilikuwa nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa ni Mbaptist.
Okay.
Tulikuwa tunasali hapo, tunaishi Oysterbay lakini tunasali Magomeni kwa sababu
Bado swali langu limekufa. Shukrani sana bro. Bado tulikuwa na Kwisa, ametueleza jina lake hapo awali. Kuna watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Kwisa Mtimkavu ndo jina lako. Kwa hiyo naamini tutakuwa umesha clear doubt. Bena bro, tunakushukuru sana.
Tuwasikitikie kidogo.
Tunakushukuru sana.
Poa poa.
Bana, nyuma ya kamera iko Gerald Shami, naitwa Isaac Mwacha, Isaac Mziwanda kwenye ukurasa wa Instagram napatikana jina la Iza Breeze. Nikushukuru sana kwa kufuatilia mahojiano haya.
Historia. Historia.